Mimi ninaitwa Amani Golugwa, ni katibu wa Chadema kanda kaskazini, ndiye mtendaji mkuu wa chama kwenye kanda kaskazini. Siku ya leo kwa kweli toka asubuhi ofisi yetu ya kanda kupitia kitengo chetu cha call center tumekuwa tunapokea taarifa mbalimbali ya matukio yanayoendelea ya uchaguzi huu kwenye kanda yetu ya kaskazini, kwenye mkoa wa Tanga, Kilimanjaro, Arusha na Manyara. Na kwa kweli uchaguzi huu tumeuingia na tumekuwa na ujasiri mkubwa sana wa kushiriki uchaguzi huu, lakini ndani ya mioyo yetu tumekuwa na machungu mengi sana, makwazo mengi sana kwenye mchakato mzima, na mpaka siku ya jana usiku tulikuwepo hapa na tulijishauri tena kwa mara nyingine tena, na bado tukajipa ujasiri kwamba tupambane mpaka tone la mwisho la damu. Sasa taarifa ambazo tumekuwa tunazipokea toka asubuhi zimekuwa taarifa za kukwaza sana. Kitu kikubwa unachokiona ni jinsi ambavyo serikali ya Chama cha Mapinduzi inawadharau Watanzania. Inatuona Watanzania kama misukule tu, makondo kondo hivi ambayo yanaweza kufanywa kitu chochote kile. Hapa Arusha mjini kuna vituo, jumla vituo vyote kwenye jiji la Arusha viko vituo 462. Na mpaka jana usiku saa 7 mawakala wetu walikuwa hawajapewa zile nakala za viapo. Na kama unavyofahamu, unapoenda kuapa ile hati ya kiapo ile ni ya kwako wewe uliye hapa. Sasa walikuwa hawajapewa. Na mpaka kufika saa 7 tukajikuta tunavutana na kuipata kwa tabu sana. Leo asubuhi mawakala wetu wanakwenda kwenye vituo, wasimamizi wasaidizi wanawaambia kwamba lazima waje na barua za vyama ya chama. Kitu ambacho sasa ni tofauti tena na utaratibu. Tulichokubaliana kimsingi, barua zilipelekwa kwa wasimamizi kama utambulisho, alafu sisi tunapewa hati ya kiapo. Na ile hati ndio ambayo tunaitumia kwa ajili ya kuwatambulisha kuingia kwenye vituo. Kwa hiyo mpaka kufika saa 4 mawakala wetu wengi walikuwa hawajaingia kwenye vituo. Jiji zima la Arusha. The same case to mkoa wa Manyara, Babati mjini. Babati mjini tuna vituo 113 Babati mjini. Na kilichotokea, wasimamizi wasaidizi walivikataa vile viapo. Mawakala wote wakatolewa nje. Sasa tukawaambia mawakala kote kwenye majimbo yote kwamba watakapowatoa basi kaeni nje, alafu tuanze kuwahesabu watu wanaoingia. Kitu cha ajabu, mazingaumbwe ya ajabu sana. Mazingaumbwe ya ajabu sana. Mtu wa kwanza, wa pili wanaoingia wanakuta masanduku yamejaa. Mkoa wa Tanga, jimbo la Muheza, kata ya Mbaramo, kituo cha Mbaramo. Mtu wa kwanza amekwenda pale kupiga kura. Makamu mwenyekiti wa kanda yetu Mheshimiwa Yosefa Komba anaingia kituoni, mtu wa kwanza anakuta masanduku matatu yamejaa kura. Anawauliza wasimamizi wasaidizi, anawauliza wasimamizi pale, katika hali ya kuuliza katika kawaida wakamkamata wakamweka ndani. Hivi ninavyozungumza, makamu mwenyekiti wa kanda kaskazini yupo ndani polisi, kituo cha polisi, kwa kuuliza kwamba mimi ni wa kwanza kwenye hichi kituo cha Mbaramo, kata ya Mbaramo, jimbo la Muheza. Haya masanduku matatu yametoka wapi? Sasa haya mambo yameendelea kwenye majimbo yetu yote. Mazingaumbwe, serikali ya CCM inaona kawaida tu. Sasa tumejipa ujasiri sana wa mpaka dakika hii kuendelea kuvumilia kwamba mawakala wetu aidha wako nje au waliopo ndani, kwamba zoezi linaendelea. Hatujatoa position yoyote ile katika kanda yetu kwamba aidha mawakala watoke au nini, lakini kuna maeneo kadhaa ambayo viongozi wetu wamekwazika zaidi. Mkoa wa Kilimanjaro kuna majimbo, vituo, viongozi wetu wamekwazika. Hata hapa Arusha mjini kuna maeneo viongozi wetu wamekwazika zaidi. Mimi kata ninayoishi, katibu wa kanda, mimi ninaishi kata ya Muivaro, mtaa wangu wa Sekei, mgombea wa kwenye mtaa wetu ni mwanamama anaitwa Monica Jafeti. Aliwekewa pingamizi na msimamizi, alifuta fomu yake akaandika amezaliwa mwaka 2024. Amefuta kwa white out mwaka 2024. Akatoa nakala ya fomu yake ya pili kwamba mimi nakala yangu ni hii, hii imefutwa. Hakujibiwa pingamizi. Tumekwenda kwenye vituo, majina hayapo. Karatu tulikuwa tumekata rufaa zaidi ya 189. Rufaa 100 karibia 160 hazijajibiwa. Wagombea wetu hawapo. Kuna maeneo mengine as we speak sasa hivi tunavyozungumza hapa Arusha hapa tunavyozungumza, yeah? Nenda huko Olorien, nenda huko Kimandolu, wagombea wetu walikuwa hawajainguliwa wala hawana pingamizi, lakini kwenye sanduku la kura hawapo. Muheza huko kuna wagombea wetu hawapo, lakini hawakuwa wamewekewa pingamizi lolote. Ni mazingaumbwe yanayoonyesha Hii serikali wanawadharau wananchi, wanawadharau, wamewaona Watanzania ni mamisukule tu, kwamba wanaweza wakafanyiwa tu mambo ya kishenzi hivi, alafu watapiga kelele tu kwamba Mungu, Mungu. Sasa kwa sababu hii serikali haimuogopi Mungu, kwa hiyo wanaona ni kawaida tu kwamba Watanzania watalalamika tu, Mungu jamani, Mungu jamani, basi ndio itaisha hivyo. Sasa haya mambo yametukwaza sana, na kinachotusikitisha mathali jana mkuu wa nchi Mheshimiwa Rais alitoa hotuba yake, alizungumza azifu nchi iko kawaida, imepoa, akatoa tu sauti ya kawaida tu ya mama hivi na nini, lakini kuna malalamiko mengi sana ambayo vyama vya siasa tumekuwa tunalalamika kuhusiana na mwenendo, mchakato wa mambo haya. Sasa tunachokiona sisi kama kanda, na hivi punde tu nitakuwa na vikao na viongozi wenzangu, mwenyekiti wetu wa kanda, na pengine mpaka kufika saa 11 tutaweza kuregister position, lakini mpaka dakika hii kwa kweli tumekwazwa, tumesikitishwa, tumeumizwa. This is our beloved country. Lakini haya yaliyofanywa na wenye dhamana ya kusimamia yameonyesha ni mazinga umbwe, ni ushenzi usiovumilika ambao unaonyesha dharau tu kwa Watanzania kwamba wanaweza kufanya lolote. Kwa hivyo hiyo ndio hali halisi, hiyo ndio picha halisi. Kwenye jiji la Arusha wasimamizi wamekataliwa kuingia kwa sababu hawana barua za vyama, kitu ambacho sio sahihi. Babati mjini wasimamizi wamevikataa viapo ambavyo serikali imevitoa vyenyewe, wamevikataa vile viapo. Na maeneo mengine yote ndio hali inayoendelea. Kura tumezikamata Ngorongoro, Endulen, kata ya Endulen, mgombea wetu wa wenyekiti mpaka amerekodi kabisa masanduku haya hapa, masanduku matatu yamejaa kura. Sasa huu si unajisi huu jamani, tunalinajisi taifa hili. Tunalinajisi taifa hili kwa matendo haya. Sasa haya mambo yote kwa ujumla wake tumeyakusanya kwa uthibitisho wa picha, uthibitisho wa video, uthibitisho wa vitu vingi sana. Mawakala wetu na baadhi ya wanachama wetu walikuwa wana kamera, kamera zingine zilikuwa ni hidden camera. Kwa tumerekodi na tuna taarifa ya mambo mengi sana. Tulikuwa tumejiandaa na ufedhuli huu ili tu document. Kwa hiyo tuna documentation ya ufedhuli na unajisi wa mambo mengi sana uliofanywa na wasimamizi wasaidizi vituoni, yote tunayo. Kwa hivyo katika hatua sasa, hiyo ndio position yetu ya chama. Mambo haya yote yanayoendelea yamenajisi kwa uchaguzi wa serikali za mitaa kwenye context ya kanda kaskazini ambayo mimi ndio mtendaji mkuu wa chama. Uchaguzi kwenye kanda kaskazini umenajisika. Haki ya uchaguzi huru na haki umenajisiwa. Kwa hivyo hatuoni uchaguzi wa uhuru wa haki na kweli. Na turnout imekuwa ndogo sana. Mimi kwenye kituo mtaani kwangu nilikaa kutoka asubuhi tukiwa na mgombea wetu kwenye mtaa tumekaa asubuhi mpaka saa 3 na karibia dakika 50 hivi. Wamefika watu karibia wanne tu, sanduku limejaa. Watu wanne, sanduku limejaa. Sasa mambo gani haya? Kwa hiyo hiyo ndio position yetu ya chama kwenye kanda kaskazini. Uchaguzi umenajisiwa, pamenajisika na kuna ubatili mtupu. Sasa nini kitafuata baada hapa? Ndio hayo ninayosema, tutakuwa na mashauriano viongozi wakuu kwenye kanda, na atakuwa mashauriano mengine katika ngazi nyingine, alafu tutaregister position ya mjumuisho wa huu unajisi wote. Sasa nini kinafuata baada ya hapo?